Break for the 15 minutes. And I forgot to mention our mzee there, my elder brother, PS Mwaisaka. I see is part of this team. The former PS Philemon Mwaisaka is with us, and we appreciate you for what you continue to do for the country and all the other leaders. I may not have mentioned everybody. So before we go there, I want to ask the leader of the majority, because most of the things will require parliamentary support. Okay? Like the things we are doing, Savo, kuna mambo hapo ya bunge. Number two, many of the issues we want to do for Taita Taveta require budget. Si ndio? So mwenye kusukuma hiyo maneno ni kiongozi wa wengi. Rais akishamaliza na maneno yake, mzigo inawekelewa huyo mtu. Wachana hata na chairman wa budget. Huyo chairman ni mtu mdogo, ni kama assistant chief na county commissioner. Sasa county commissioner ni KIMANI ICHUNGWAH. Kuja usalamia hao watu na uambie vile utawaunga mkono, you'll support their development agenda. And before I cede the mic to Kimani for just 5 minutes, then we break. And then the leaders will greet us at the end after the presentations. Si sasa tuko broad based? Si tuko broad based sasa? Si rais na ule mzee ndugu yetu sasa they are together. Si huyo ndugu yetu anaenda kuongoza African Union, the whole continent. Ile kura itapigwa Addis Ababa. Kura ya kwanza itakuwa ya nani? Si ni ya WilliamRuto? Kura ile itapigwa, ni nyinyi mtaenda kupiga kura? Eh? Wapi watu ya ODM? Ni nyinyi ndio mtaenda kupiga Addis Ababa? The first vote ni ya nani? Na Ruto, President Ruto akishapiga kura, amobilize the other heads of state and government, his peers, to vote for our candidates. Naona maana ya umoja. Yeah, tungeweka kisirani, even if Prime Minister Raila Odinga wanted to be AU chairman after the election results, tungeweka kisirani, singekuwa lose-lose. Kenya loses and our candidate loses. But because of patriotism and loving country more than self, this rapprochement is helping us now to realize a very important objective. Eh? Na chief campaigner, chief agent atakuwa KIMANI ICHUNGWAH. Mimi nilikuwa chief agent wa WilliamRuto. Sasa chief agent wa mzee Raila Addis Ababa. Kimani tutamtuma huko one week before kwenda kuangalia hakuna maneno huko, and he will leave one week after our candidate is sworn in. So we are now broad-based. Let's start communicating the broad-based development agenda for Kenya. Usiachie tu Haika kwa sababu ni mtu ya UDA peke yake and the other UDA person. We are now one team, Team Kenya, isn't it? So mambo ya vile government inasaidia, mambo ya barabara, mambo ya Tsavo, mambo ya madini, let us all do it together, because many of the problems we are having with the wananchi is because they don't know what is happening. Alafu wanadanganywa kwa.